So wewe ni wa pande gani?
Mimi ni wa Kanyoto.
Kanyoto.
Si Mukuria.
Mukuria.
Okay, asante sana wakaji wa maeneo haya. Hapa tuko ana mambo ambayo ameleta tumbo joto na tungetaka tuweke kinagaubaga ni nani ambaye alifanya kazi akiwa MCA. Pande hii tuko na nani?
Francis Mukuria.
Francis Mukuria. Huyu ni supporter wa Francis Mukuria. Wewe na huyu ni Simon Kanyoto.
Na mimi ni wa Simon Kanyoto.
Sasa tungetaka tujue MCA wa kwanza alikuwa Francis Mukuria.
Francis Mukuria.
Hebu tueleze ni mambo gani alivyoweza kufanyia watu wa ward yake.
Katika upande wa Karandi alituletea taa ya mulika mwizi, barabara zote ya Kaunda,
Alafu naomba upandishe sauti eh?
barabara ya Kaunda zote zikawa sawa. Wakati huu kuna barabara zenye zilikuwa zimebaki, hazikuwa hakuwa amemalizia, hazikumaliziwa, ikawa ni hazikurudiwa, hazikufanyiwa mpaka na kwa wakati wake alitoa mpaka alitoa uchafu yote, akaweka maramu, akaweka nini, kazi yote ikawa sawa.
Okay. Okay, asante sana. Huyu msikia ni supporter wa Mukuria. Wacha tusikie upande wa Kanyoto naye aliweza kufanya nini? Aliweza kufanya nini?
Mimi nilikuwa Simon Kanyoto, nitakuanzia saa hizi. Tuanzie Kilima huko juu. Kuna barabara Simon Kanyoto ameuda mawe, mahali Mukuria alikuwa ameshindwa kuuda mawe, Simon Kanyoto akaoga hiyo mawe ikaisha. Barabara ikabaki kwenda kwa IDP ikaisha, ikapitika. Hatukatoka hapo, tukakuja pande ya Thigio, kutoka Kilima Center mpaka Thigio Town. Kutoka Thigio Town hiyo barabara imetokea pale Gatirima.
Haiko inapitika.
Ilikuwa inapitika, akapita akaweka moram. Kutoka hapo ikatoka hapa kwa 171. Akaweka maram, kapita damu ya Gatirima, ikatokea Gatirima kama Beatrice huko. Akaweka ingine kutoka hapo, ikatokea hapo kwa damu ya Gatirima, kuna ingine alimwaga moram. Ikatoka hapo ikatokea kwa mpaka yetu na Tadari.
Aha.
Kutoka hapo tukakuja hapa Seria.
Seri, aha.
Seria.
So hayo ni mambo ya barabara. Haya, tutoke kwa barabara.
Mahali ametundia.
Ehe.
Sema.
Nyingine ni gani?
Ingine ni kuja kwa hii gishagi yetu hii.
Aha.
Hii gishagi yetu amepanuliza inaitwa Karandi Village.
Aha. Inaitwa nini? Aha.
Hii iko hapo nyuma.
Aha.
Amepanuliza barabara hiyo yote, amefungua mabarabara yote.
Aha.
Ya pili, kuna watu wanapiga kokoto pale.
Okay. Mhm. Aha.
Watu wanapiga kokoto pale.
Ehe, amewafanyia nini?
Hao watu wa kokoto, Mukuria alikuwa anawalipisha pesa ya county council ya Kajo.
Aha.
Akasema hii watu wapiga kokoto hakuna mtu alipishwa bure.
Kwa hiyo saizi hawalipi.
Hawalipi hata duru hata moja. Anawasaidia vijana.
Aha.
Sasa ya tatu kusafisha makarabati.
Mhm. Okay.
Sasa kusema tukiongea kenye iliyoko ya ukweli, hata kama isipokuwa ni makere tunaongea makere mingi, utaweza jua mwenyewe, ujue MCA ni Kanyo na MCA ni Kanyoto.
Okay. Aha. Ni Kanyoto. Asante sana. Asante sana. Kuna mwenzako hapa anataka kumtetea.
Twende maneno ya elimu.
Karibu sana.
Mimi kwanza, mimi ni mzazi na nilikuwa na changamoto kali sana.
Aha.
Mwaka jana niliibiwa mabuzi na hiyo mabuzi ilikuwa ndio natoa nipeleke watoto wangu shule.
Mhm.
Mr. Kanyoto kwa ufadhili wake wa pesa za shule secondary, bursaries, nasema bursaries, ametusaidia sana kwa sababu mtoto yangu alifaidika juu ya kusoma shule bursary, kwa sababu angewasha shule, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa mabuzi.
Basari sasa. Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Sio mimi peke yangu, alisaidia watu wengi ambao walikuwa na changamoto za kupeleka watoto shule.
Aha.
Kwa hivyo tunafurahia Mr.
Okay.
Kanyoto MCA wetu arudi tena na tumsaidie tena kwa sababu amesaidia sana.
Mhm. Aha. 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 Okay, asante sana. Twende kwa support wako, ni mgani?
Niko hapa
Ningetaka tuongelee mambo ya masomo. Watu wa Kanyoto wameongelea mambo ya bursaries. MCA wako naye aliweza kufanya nini kuhusiana na mambo ya masomo?
wakati ya Mukuria, ukiangalia percentage ya Mukuria wakati ya basari ziko juu kuliko ya Kanyoto.
Kabisa.
Wakati ya Kanyoto ameingia, percentage ya Mukuria haiwezi pelekana ya Kanyoto.
Okay, sasa.
Kanyoto amekuwa na ubaguzi kupeana basari.
Aha.
Unapata mtu ako kazi anapewa basari, au maskini hakuna basari amepewa hata moja.
Unaposema ati hawezi
Mimi sio tajiri.
Kwa sapota wake
linganisha, unaongelea in terms of
Sisi sio matajiri.
Tiga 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 tiga.
amount ama wingi wa watu?
Wingi wa watu na kugawa watu kuangalia, unaona yeye amepewa percentage kidogo, ile watu wamepewa ni Kanyoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati ya Mukuria alikuwa anaangalia huyu ana uwezo, huyu ako na ana uwezo, anafaa dawa watoto ambao watu walisoma wakati huo.
Okay. Okay.
Wakati huo wengine hata wamekaa nyumbani hawakupata fee.
Mhm. Okay. Haya sasa.
Sasa tunasema Mukuria miaka ingine 5 tena.
amepeana kwa mwaka ya mwisho.
Okay, sasa.
Asio, yes.
Hata sasa.
Jeshi inafurahia, si ndio? Ukiangalia kama ni makaravati yote, hakuna karavati Kanyoto ameweka hata moja.
Hakuna.
Aha.
Gituamba hii hajaweka karavati hata moja.
They will get enough now.
Mukuria.
Okay, sawa. Order, sawa.
Anafungua ile karavati ambazo ziliwekwa na Mukuria.
Ni sawa. Ningetaka sasa tuende kwa mambo ya vijana.
Tumekataa wewe wacha.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa, wachana hiyo.
Vijana hata
Wewe wacha. Tutaona.
Ngoja sasa tuende kwa mambo mengine. Tuende kwa mambo ya vijana. Mheshimiwa Mukuria aliweza kufanyia vijana nini?
Sisi wakati ya Mukuria vijana wengi walikuwa hata walikuwa kazi hapa. Kulikuwa na kazi kwa vijana. Kufyeka barabara hizi. Ukienda barabara hizi ni kama msituni sasa hii. Wakati ya Kanyoto. Wakati ya Mukuria ilikuwa vijana wanapewa kazi. Mawe zikimwagwa vijana wanapewa kazi, si kuleta mashini, wanapewa vijana.
Odeka utena nani?
Sasa ukipata wakati hii hakuna kijana amepata kazi. Barabara hizi zote ukiona hii mafeeders roads, hakuna yenye iliwekwa, hakuna ile tunaweza jivunia hapa kama kwenda Kiabogo shule, kwenda wapi Gituamba, kama si ya Mukuria.
Aha. So unataka kusema wakati wa MCA wako vijana walipata ajira.
Walipata ajira.
Na kwa mambo ya kukuza talanta, aliweza kukuza talanta kama vipi?
Alikuwa anakuza talanta kama mpira, unaona anakuja kuunganisha vijana hapa. Sunday vijana waendi kwa pombe. Alikuwa anachangia kama niyo maneno ya pombe, anajaribu kuleta vijana, anahakikisha hiyo hakuna kuuza hiyo pombe. Vijana ili ilimwagwa wakati ya Kanyoto, vijana wamelewa, wamekuwa wamepigwa network.
Tulikuwa tunaona Mukuria akimwaga pombe. Okay, sawa, asante. Wacha turudi kwa upande wa kidogo.
Uliona hata kwa news alimwaga pombe.
Sawa.
Vijana vacancy account hakuna vijana aliandikwa hapo.
Hakuna watu wamekuwa hapa. Tuko maeneo ya Karandi na kuna watu ambao wanaleta mambo kuhusiana na mambo ya MCA. Tuko na supporters wa Kanyoto pande hii na wa Mukuria pande hii. Wacha tusikie upande wa Kanyoto. Kanyoto aliweza kushikilia vijana kwa njia gani?
Kanyoto aliweza kushikilia
Tuanzie, ngoja kidogo, tuanzie mambo ya ajira.
ajira.
Ya mambo ya ajira.
Kanyoto kitu ya kwanza ameajiri vijana 15 wameajiriwa kwa Kajo. Na ukitaka tuhesabue tutahesabua tu, nitakuhesabia majina hawa. Na wengine hata mwingine hata mmoja yuko hapa.
Ngojeni amalize.
Ngoja. Hapa kuna Maina ameajiriwa kwa Kajo.
Sawa, endelea.
Sasa mimi kwa MCA wangu kwa kulingana vile kuko mimi Mr. Simon Kanyoto mimi najua ile kazi yote amefanya ni barabara mbili tu bado uda. Barabara ya Kiabogo.
Na tusirudi kwa barabara, tuko kwa vijana, strictly kwa vijana Mambo ya ajira.
Kwa vijana. Si ameajiri vijana 10.
Okay, sasa.
Ameajiri vijana 10.
Okay, sio 15.
Sio
Okay, ni sasa. Ni sawa. So twende kwa mambo ya kukuza vipaji na talanta. Ameweza kufanya mambo gani ili kuhakikisha kwamba talanta za vijana zinakuzwa?
Talanta ya vijana inakuja na njia hii. Kuna siku amekuja vijana wakicheza mpira hapa. Anapeleka mastadium. Na kuna pesa huwa kile pesa wanawapatiaga.
Wagani?
We mwani we mwai wewe.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Hawa ni walevi.
Wewe mwai wewe.
Timu Mukuria ni walevi tu.
Sasa tulia.
Wewe usiniletee mimi.
Haya, endelea baba.
Unasikia? Huwa anaitana matimu zinakuja. Aidha timu ya Kiabogo ama timu ya Kilima ama timu ya Mwatetu zinakuja zinapatana hapa. Na ile pesa anawachagia, kuna ile pesa anawachagia wakishindana wenye shida wanawapatia.
Okay.
Lakini hizo timu zote huwa anawapatia kitu.
Okay, sasa. Okay, naomba tunyamaze tumalize. Kwa sasa ningependa tupatie kila team dakika moja aweze kushawishi wakazi wa maeneo haya waweze kupigia favorite wao kura. So tuanze na wewe. Ningetaka uangalie kamera na uweze kushawishi watu kupigia Mukuria kura.
Sisi mimi vile mimi naweza himiza wananchi ya Gituamba tupigie Mukuria tuweze kupata maendeleo. Na tuseme Mukuria ataweza kutufanyia kazi ambaye hata nyinyi mnaona bado ziko za Mukuria. Kanyoto amekuja miaka 5 hakuna kitu ametusaidia, si ndio? Wacha Mukuria akuje, ile legacy aliacha iendelee, amalize ile kazi alikuwa amebakisha. Ama namna gani?
Aya, na uko na manifesto ya Mheshimiwa Mukuria?
Mukuria yako na manifesto mingi.
Aya, tupe.
Manifesto ya Mukuria ni kuhakikisha kama ni vijana atatuchibia madamu hapa, wa vijana wanaweza kulima. Vijana sasa atahakikisha kama ni upande ya sport, anahakikisha vijana hapa watakuwa wakienda sport, anahakikisha basari, atakuwa kila nyumba yenye wajiwezi anaweza kuleta basari.
Okay. Aya, asante sana. Wacha tuende kwa upande wa mzee Kanyoto.
Niko hapa.
Nataka uweze kuombea Bwana Kanyoto kura na utupe manifesto yake vile inasema.
Mi manifesto ya Kanyoto nitamwombea kura. Na njia hii. Hakuna MCA hata ashakuja anaajiri mtu. MCA mwenye alikuwa hapa tulikuwa na kansula anaitwa Mr. Mushoi na alikuwa kansula siku hiyo. Na akaandika msichana mmoja.
Huyu hao wengine wamekuja kwa ajili ni Mr. Kanyoto, Simon Kanyoto ndiye amewajiri watu 10, 14.
Na kufuta, amefuta wengi.
Lakini msichana mmoja tu ndiye alikuwa ameajiriwa na MC mwingine ni kanzura.
Haya, muombe kura, muombe kura.
Mimi naombea kura Simon Kanyoto.
Ehe. Tupe manifesto yake.
Yeah. Wakiwa na Joshua Irogo.
Tupe manifesto yake.
Manifesto yake ni kuwa atakuwa kwa vijana, atasaidia vijana, atasaidia vijana pamoja na wale watu na basari. Kanyoto hakuna bali anabagua mambo ya basari. Kanyoto anapatia na basari hata ya university na anapatianaga. Kwa hivyo si kusema ati kuna basari nasema ati anabagua.
Okay, asante sana.
Ni ile mtu ajazi anakosaga.
Okay, asante sana. Okay, asante sana. Imekuwa ni mimi wako Onyi Woda Dhiambo kutoka hapa. Hapa tuko wapi? Hapa Karandi. Asante na tuweze kuonana.